Seneta. Lakini darsa hili baki, darsa hili ni baqin ila yaumina hadha, na'mal bih, sisi inalazimika tulifanyie kazi. Kuna tofauti ya kiongozi na nani? Mtawala. Kuna tofauti ya kiongozi na nani? Sasa anatakiwa Muislamu kupitia darsa la Balqis ajue hili, innal muluka idha dakhalu qaryatan, hakika watawala, kwa maana wakikosa dini. Lakini unatakiwa nyinyi msisahau Mtume Suleiman ni mfalme, lakini pia ni nani? Ni mtume. Kwa hiyo hawezi kufanya fisadi kwa sababu ana ufalme, lakini pia ana miongozo ya dini. Yeye Mtume Balqisi bado hajakubaliana kwamba Suleiman ni mtume kweli wa nani? Wa Allah. Nyinyi mnataka vita, nyinyi mnataka vita, mwajui wafalme. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika hawa watawala wakiingia katika mji wowote, kinachofuata wanafanyaje? Wanachafua hali ya hewa, ule mji unaharibika, wanauharibu, kwa sababu kuna tofauti kati ya kiongozi na nani. Haijatosha hapo, bali nini? Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na huwafanya wale waheshimiwa katika mji huo waliovamia, wanawafanya kuwa dhalili. Viongozi wenu watadhalilishwa hapa, nyinyi mnataka vita tu. Waja'alu a'izzata ahliha, na hilo jambo sio la zamani. Wakadhalika, na ndivyo hivyo watakavyoendelea kufanya. Kwa hiyo hata wakija hapa mjue, mtegemee hilo. Mnaweza mkasikia mimi mfalme wenu Balqisi nishamanuliwa. Yeye anaamini yule si mtume, anaamini anakuja kama nani? Sasa wanaweza wakaja wajeshi wake fabakuni, wakanibaka. Nyinyi mnataka vita tu. Na Waislamu wale ambao wanatumia nguvu kwenye kila jambo wanasema tukubali, tunataka vita. Wewe vita unavijua, uliviona wapi? Vita ni jambo la mwisho, tena lina vigezo na masharti tim tim. Mnasema tu Waislamu tukubali kama vipi kinuke tu. We kina Matimbwa, wewe unataka vita kirahisi rahisi. Mwenyezi Mungu kayataja ndani ya Qur'ani kabla ya Mtume Muhammad kuyachambua masharti ya vita, vinginevyo wewe mgomvi. In yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'atayn biidhnillah. Sharti la kwanza hilo katika vita, mmoja kwa wangapi? Kwa wawili. Mmoja kwa wangapi? Kwa hiyo kitu cha kwanza mnatakiwa muangalie idadi. Nyinyi mpo 25, mko 500, mnataka kwenda mkapambane na watu 1000, mtakufa. Sharti la vita namba moja, mmoja kwa wangapi? Hamna, mmekosa. Nyinyi 10, wenzenu wangapi? 20. Mkihesabu mkiona kule 30, kimbieni. Mmefahamu eh? Moja. La pili, kaweka neno ndani, sabira. Sharti yao watu wenyewe wawe na sifa gani? Wavumilivu, wana subra. Sio unalisikia bomu lina unguruma ukala machozi tu kiji, takbiri na kutokea chooni, takbiri uko chooni unanawa maji. Nyie sio, yaani kitu kinaunguruma nyie mnaenda. Sasa unakuambia Waislamu jamani, msiende, watu wanaona kama vile wamenunuliwa hawa kadha kadha, washapewa hela na serikali. Jamani sisi bado hatujakuiva katika imani, hawajatoa risasi za moto, yanatoka mabomu ya machozi, tunakwenda tunasema tunatoka katika jihadi na pakti ya maji baridi ya kandolo, ikipigwa unanawa usoni, unakimbilia msikiti takbir, alafu unachungulia dirishani, wanakuja waje. Sio nyie.
Kwa sharti la kwanza kuangalia idadi isizidi mmoja kwa wawili. La pili wawe nani? Sabira. Sharti la tatu kalieleza kule, ya ayuha nabiyyu harridil mu'minina ala alqital. Watu wenyewe wakwenda kwenye vita sharti wawe nani? Waumini, sio Waislamu Waislamu tu, watu ambao wamewiva kwenye imani. Yaani watu wanachanganyikiwa, wanashindwa kuelewa kati ya kupanda hasira na kupanda imani. Hawezi mtu kupanda imani kwenye muhadhara wa siku moja tu. Hatukubali. Ile sio imani, ile hasira. Yaani ndani ya masaa mawili kapewa mawaidha, mtu kakasirika tu, hatukubali. Nasema imani ishamkolea. Ah, yule ana hasira, imani sio ile. Twende huko tutaona kama ana imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Mpo? Sharti la tano, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Preparation. Kiingereza hicho? Alistidad. Hakuna vita bila ya maandalizi. Nyinyi mmejiandaa na nini? Mna mawe mkononi. Wenzenu wana silaha, nyinyi mna mawe. Takbir, mna mawe. Hospitali hamuna. Mkivunjwa mkono mnaenda kutibiwa na nani? Wale wale mliwachokoza. Nimeumia. Si wanakuvunja kabisa. Una akili. Yaani wewe mwanafunzi wangu, unalala kwangu, unakula kwangu, alafu unataka vita na mimi. Ikifika usiku unakuja kulala mule mule. Sinapuliza sumu tu tugombokane. Yaani umeshindwa kila in. Tumekwisha. Ndio maana wenye lugha isiyohitaji udhu wanasema if you fail to plan you are planning to fail. Ukishindwa kujipanga, tafsiri yake you are planning to fail. Unajipanga kwenda kufanyaje? Kushindwa. Wewe unaamka asubuhi unaona askari kasimamisha turubai tu na mimi nataka kuoa. Umejipanga? Tutakuja kumuona Mungu refa anapendelea upande mmoja. Ndoa yenyewe, ndoa inahitaji maandalizi, itakuwa vita. Ndoa inahitaji maandalizi. Ya mashara shababi man istataa minkumul ba'ata. Sio kila mtu akawe kuuliza mwanamume asubuhi alfajiri kukicha askari alisimamisha turubai. Sio kigezo hicho. Man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote ambaye atayaweza majukumu ya ndoa huyo mara moja akaoe. Unayaweza majukumu ya nini? Wewe umeangalia kitu kimoja, viko vinne. Arrujuliyatul kamila, uwe kweli mwanamume bimaana alkalima. Sio unafanya kazi ya kwenda kuwapia tu, inshallah siku yote mambo akiwa mazuri utaniona. Takiwa rujuliyatul kamila. Mbili, asakan, wapi unaenda kumweka binti wa watu? Wewe unalala msikitini unaenda kuoa, alafu unataka kumweka binti wa watu alale msikitini kama msafu. Na msikitini mambo mengine hayaruhusiwi. Kwa takiwa sakan, hata ikiwa chumba kimoja umepanga, hakikisha unacho chumba sasa utamweka binti wa watu. Alkiswa, binti wa watu avae. Sio akiwa anadai buibui zuri unamwambia hii israf. Unampeleka Tandika pale 3000. Alafu kuna ile annafaqatul hamma, huduma za msingi ambazo ni kula, kumtibia na kadhalika. Nafaka hama. Ikitokea siku moja umeyumba, siku mbili tatu, hayo ni maisha ya kawaida Lakini sio uko sifuri kabisa unataka kuoa. Haiwezekani. Jipange na vita hivyo hivyo. Sasa Balqis anaongea na watu wake, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Hawa watawala ya msiwaangalie kwa jicho la kawaida, wakivamia kwenye nchi hawa wanakiharibu haribu Kijiji hicho, nchi hiyo, mji huo. Si kama haitoshi, waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na ufikia kuwafanya wale waheshimiwa katika wakazi wa nchi hiyo wanawafanya kuwa ni nani? Dhalili. Watawafanya vitu mbalimbali. Wale maadui walipowavamia Waambari walikimbia. Saidina Ali alitoa khutba ambayo iliwaliza nchi nzima. Khutba ya Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anawaambia Waambar walivamia maadui mpaka walivua vikuku na vingine vya siri walivua za wake zao. Sasa utasafiri mwenyewe, palibaki kitu hapo? Kama waliwavua vikuku khalkhal, zile wanavaa miguuni, al-khalkhal bi fathi al-fa'i wa kasri al-khalkhalu au al-khilkhal, kikuku waliwavua vile na vingine vya siri waliwavua. Nini sasa utajua wewe? Walitoka kapa sema, lakini walifanya hayo wa Ambar. Imamu Ali aliwaambia famanala wa ahadun minhum kalimun, waliondoka salama kama mabi harusi, hakuna hata aliyepata jeraha. Wamewachezea chezea wake zenu, wamewavua vitu vya siri, vikuku na nini, alafu wameondoka baridi, nyinyi wenyewe mmekimbia, mmeenda kujificha kwenye madungu huko, hakuna aliyepata hata jeraha. Vita, wao wanataka vita tu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla wakadhalika yaf'alun. Wataendelea kufanya hivi. Kwa wakati mnataka vita, mjue nini kinaenda kutokea. Maneno ya mwanamke sio kichwa cha kidumedume hicho. Wewe kila mwanamke hafai kuongoza. Unaweza ukawa na mwanamume anajua kila neno linatosha kwa ukali tu. Unapata kiongozi huyu ni askofu, lakini alisema maneno haya, askofu wa jirani. Wa inni mursilatun ilaihim. Sasa Balkisi anasema baada ya kuwapa taarifa hii, hebu ngojeni kwanza tumtongoze huyu Mtume Suleiman, tunamtongoza. Wa inni mursilatun ilaihim, na hakika mimi nimepanga kuwapelekea bihadiyatin, zawadi nono. Al-Imamu Zamakhshari anasema ilikusanywa zawadi aina mbalimbali al-fakhira. Ibn Kathiri anasema wasahihu annahu arsalat ilaihim aniyata dhahabi, kama alipeleka vyombo vya gold, masufuria ya dhahabu, vikombe vya dhahabu, sahani za dhahabu, uma za dhahabu, vijiko dhahabu, kila kitu alikusanywa, msafara mzima, dhahabu tupu, malayinu minal fulus, dhahabu zikapelekwa. Dr. Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Munir anasema Mfalme Balqis alisema in kana malikan fala yaqbaluha wa in lam yakun malikan yaqbalha. Tutapima kama huyu aliyeleta barua ni mfalme, atafurahia zawadi na atazolea, lakini kama hakuwa ni mfalme, kwa maana ni mtume, hawezi kukubali. Akili za mwanamke hizo. Anasema mimi napeleka zawadi, tutaona huyu mtume kweli aliyeleta au anatafuta sababu ya kuchukua vyetu tu, tupo hai. Anawaambia seneta, wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin, na hakika mimi nimepanga kuwapelekea huyo Selemani na watu wake Bihadiyatin, rundo la zawadi. Fanadhiratun, nitabaki kusubiri. Bima yarji'u almursaluna. Bima, kanuni ma ya istifham ikiungana na harfu jari alifu yake inaondoshwa, amma ikawa amma, fima anta, hizo bima, bima au bimadha, kwa sababu imetanguliwa na harfu jari, ile alifu istifhamia inakatwa. Bima yarji'ul mursaluna, kwa majibu gani watarejesha wajumbe watakaopeleka zawadi? Kwa wao wanasubiri nani? Bima yarji'ul mursaluna, kwa majibu gani watakayorejesha wajumbe watakaotumwa kupeleka nini? Zawadi kwa Suleiman. Basi mmoja katika watu wa seneta, sababu wanakwenda kwa Mtume Suleiman, na huku Balkisi akiamini Suleimani anajinadi mtume, lakini kwa hakika ni mfalme kama mimi. Kwa hakumpeleka mbugila mbugila, akampeleka mtu mmoja katika seneta, akaambatana na jeshi. Msafara mkubwa sasa unapeleka mimali kwa nani? Kwa Suleiman, ili wawaache. Falamma jaa Sulaiman, yule mjumbe na jeshi lake alipomfika Suleiman, qala, Suleiman alipoona inateremshwa mimali, qala, akashtuka kwa kusema, alishtuka. Istifhamu linkar, atumidunani bimalin, mnaamua kunifanyia mbinu janja janja ya kunipa mali. Atumidunani bimalin, mwataka kuteka akili yangu kwa kunipa mali. Atumidunani bimali, mwataka kuiteka akili yangu kwa kunipa mali. Fama nini? Fama atani Allahu khair, basi vile ambavyo yale ambayo aliyonipa mimi Allah subhanahu wa ta'ala ni matamu zaidi, mimma atakum, kulikoni vile ambavyo Allah kakupeni ninyi. Nyie mmepewa vyenu, mimi nimepewa vyangu, lakini mimi nimewapiku. Suleimani, turudi nyuma, alayhi salatu wassalam, alipewa elimu, akapewa mali, akapewa utume, akapewa ufalme. Umeona hivyo eh? Kwa hiyo Mtume Suleimani ana kila kitu. Ndio maana kule nyuma alisema wa utina min kulli shay, tumetimia, we have everything what we need. Kiingereza hicho eh? Usitie irabu, usitie irabu, subiri Kiarabu ndio utie irabu. Kiingereza kiache kama kilivyo, hakina irabu. Tuna kila kitu tunachokitaka. Kama ni utume, Allah amemtunukia Mtume Suleiman. Kama ni ufalme, Allah amemtunukia Mtume Suleiman. Kama ni mimali, Allah amemtunukia Mtume Suleiman. Kama ni elimu, kama wanawake ndio usiseme. Usisahau. Na busara kwa Mtume Suleimani zilijaa. Mengi tutaenda kuona huku mbele ya Mtume Suleiman, kuonesha ni kiasi gani alikuwa na busara. Unakumbuka ule ugomvi wa wanawake waliobadilishana watoto leba? Gomvi lilikuwa kubwa, tutaenda kulieleza mbele. Kila mmoja anamtaka yule mtoto mwanamme, na alikuwa ng'ang'au, anaita. Baada ya zogo kubwa akawaambia, basi mtoto huyu nitamkata katikati, wewe utachukua kipande na wewe utachukua kipande. Yule ambaye mtoto sio asema afadhali ya hivyo, mimi nimeridhika. Ile asema kama ndio unataka kumkata manake anakufa, bora mpe yeye, Mungu atanirudishia baadaye. Mtume Suleimani akasema huyu ndio mwenye mtoto wake. Wewe kama mwanao huwezi kukubali mwanao akatwe katikati, unakuwa na mtoto tena kashakufa na ni kipande, unaenda kutafuna, unafanyaje? Unafungua bucha. Fama atani Allahu khair, Vile ambavyo Allah ameniruzuku mimi ndiyo bora zaidi, mimma atakum, bal antum bihadiyatikum tafrahun, bali ninyi bihadiyatikum, kwenye hizi mali, mfano wa hizi zawadi zenu, tafrahun, ay tafrahuna biha, ndio mnapenda kufa, yani mnashangilia mali, mnajali sana mali. Mie siko huko, mimi nafanya kazi ya dini, rudini na mali zenu. Tunafunga kwenye aya hii. Irji ilaihim, anamwambia nani? Yule mjumbe kutoka katika baraza, yeye na watu wake. Irji ilaihim, rudisha hizi zawadi kwa warudishie wenyewe, sitaki hata kitu kimoja. Wewe si unaangalia huku na huku, unapiga kelele kwenye membari, hatukubali Uislamu, ukizunguka ukiletewa 30,000 tu umepoa, unatafuta mpaka aya. Kama kile kisa alichokitoa Dr. Yusuf Qaradawi, wengine hawampendi, cha yule jamaa aliyemzika kwa mbwembwe kubwa, lakini kisa kitegemewi sana. Alimzika kwa mbwembwe kubwa mbwa wake, gari nini nini, alafu akataka asomewe hitima. Jamaa akaenda akatoa mpaka hutuba. Kuchezea dini, unasomaje hitima unamsomea mbwa? Shambulia sana Ijumaa. Anarudi nyumbani, watu wanamsubiri, nami nasema na yule mbwa alitoa usia akifa robo nzima ya mali yake apewe shekhe atakayesoma. Akamaliusia, usia ni muhimu kutekeleza, wacha tusome hitima. Robo ya mali anakusanya, kakubali kusoma hitima ya mbwa. Kumbe wakati mwingine watu wanakataa majambo njaa tu Njaa impendezi mtu kama suti. Hizi takbiri takbiri wakati mwingine ziangaliwe hizi. Nyingine sio takbiri, nyingine tabkiri. Unajua takbiri kumuika pia tabkiri tu, why not? Irji ilaihim, rejesha vyao. Fala natiyannahum bijunudin, na hapa Mtume Suleiman, na hapa nitawajilia huko bijunudin, kwa jeshi kubwa kabisa. Jeshi lenyewe la qibala lahum bijunudin, nakiratu tafkhimi wa ta'dhim, nitawaendea na jeshi kubwa mno. La qibala la nini? La qibala lahum biha, jeshi ambalo hatoliweza, halitawezekana kwa mwanamke huyo. Jeshi huyo mwanamke hatoliweza. Wale kule seneta walijadili vita na wakajifanya wana kila kitu, lakini ujumbe umekuja, haikutajwa nini vita. Walipogoma Sele akasema nakuja sasa mwanamume, kana kwamba aliwagundua kwamba wao wanajifanya wanaweza. Yaani wewe hata ukisema Mandonga anachapika sio kwako ujue.
Kweli.
Sio sababu si ndio yule Mandonga alipigwa na nani? Ibra. Ibra sio wewe. We ndani ya dakika una vidonda kila mahala.
Sahihi kabisa.
Nataka kushora. Kunyanyua kufungua kinywa uweze. Nataka kushora. Mandonga kashakuweka.
Hali mbaya.
Hali mbaya. Unaona wale wamewafunga wale, nafikiri na wewe utaweza? Sina maana hiyo. La qibala lahum biha, haliwezekani kabisa jeshi hilo kwa mwanamke yule. Wala nukhrijannahum minha adhillatan, na wallahi tutawafukuza hasa minha, hapo hapo kwao saba. Tena tunawafukuzaje? Adhillatan, hali wakiwa dhalili wao. Mnakuja kupigika mbele ya chama na serikali, mbele ya dada zenu na kaka zenu na shemeji zenu, wapo hapo. Mtume Suleimani anawaambia Yani hapo lazima ugudeme, ndo anaahidi hivi. Lakini kafika uko alikopokelewa, kapokelewa hapa ikulu ya kwenda kukutana na Mtume Suleiman, hapa ndio kapokelewa, kakutana naye Mwandege. Anapita tu, anasikia sauti na upepo na baridi baridi, hajui baridi unatoka wapi, hakuna feni wala AC. Kumbe hapo anapishana na majini. Uf, wanampuliza kwa pua, kwa macho, kwa kila kitu. Uf, mbona ubaridi huu? Mara kapita ubaridi umekata. Anasikia upepo unatoka juu nini, kumbe kuna kina Tongwa, Die, Shorwe, kunguru wako juu wanalinda hapo. Mwishoni kule ikulu anakutana na watu mijitu hiyo. Futi 18 kwenda juu. Yaani wewe ukikutana nao anakunyanyua kama msafu. Tupa huko. Wewe unajiita kwani wewe ndio tola. Wewe mrefu. Hata futi 10 ufiki. Bwana, miaka ya 90 90 80 kulikuwa na dereva mmoja wa treni, alikuwa siku moja moja anatembea, mwanavaa kipensi. Alikuwa anapita mwanatembea. 90 mwanzoni, 80 mwishoni. Mzambia yule. Chuma kile kinagusa pale. Dereva Mzambia mmoja alikuwa anapita pita miaka ile. Sasa huyo cha mtoto, kulikuwa na viumbe huko. Wewe Umar unajihesabu mrefu, basi wewe unaungana mara tatu mara nne ndio mtu mmoja. Yuko mbande mtu anapiga debe kibawa anaweka juu ya nini ya ice. Oya Mbagala, Mbagala. Kibega hiki kapachika juu ya ice. Bande. Watu wa Balkisi wanafika hatua ya mwisho, wanakuta vidume walinzi wa mtume nani? Suleiman. Sasa ndo watu kama hao ndo anasema tutakuja na nitaleta jeshi sio la kitoto na tutawafukuza kwenye kijiji chao adhillatan, hali wakiwa dhalili, wenye kudhalilishwa. Wahum saghirun. Anaongezea hiyo jumla halia, ili hali wao ni wadogo wanyonge, tunaondoka basi, washakong'oteka. Kisa kinaendelea hapa, tunasimama. Wallahu aalam.